Hospitali tumepima, hatuna matatizo, lakini kupata mimba kwangu imekuwa shida. Nikaona sio mbaya, nikimkimbilia Mungu. Nisaidie mchungaji, kama kuzunguka nimezunguka kote mchungaji, hospitali nimefika baba mchungaji.
Una tatizo gani? No, kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti. Unajua, labda mimi nikutie moyo kwamba hakuna lolote lililo gumu mbele za Mungu. Isipokuwa tatizo ni kwamba sisi binadamu wengi tunajisahau. Tunamsahau Mungu, na ndio maana huwa mara nyingi anaachilia ulinzi juu yetu. Na anapoondoa ulinzi juu yetu, basi ndipo shetani anapotutawala na kuharibu kila mifumo mzima wa kile tunachokifanya au tunachokihitaji. Kwa mimi nikutie moyo, labda umeokoka.
Hapana baba mchungaji, ndio maana leo nimekuja kwenye kanisa lako baba mchungaji.
Amina. Basi naomba nikuongoze sala ya toba. Ninaamini Mungu mpaka anakufikisha mahali hapa tayari amegusa na ametambua uhitaji wako ni nini.
Sawa baba mchungaji.
Amen. Tunaenda kuomba. Sema, Baba Mungu, ninakuja kwako.
Baba Mungu, ninakuja kwako.
Mimi mwenye dhambi, unisamehe.
Mimi mwenye dhambi, Unisamehe.
Unifute kwenye kitabu cha hukumu Na uandike jina langu upya
Kitabu cha hukumu. Na uandike jina langu upya Kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako.
Ninakabidhi maisha yangu Ukawe Bwana na Mwokozi wangu.
Ukawe Bwana na Mwokozi wangu. Kila itwapo leo.
Kila itwapo leo.
Nipiganie Bwana katika kila jambo linalousumbua moyo wangu.
Nipiganie Katika kila jambo Linalosumbua moyo Mungu kanisafishe.
Mungu kanisafishe. Kuanzia leo ninakiri makosa yangu, dhambi zangu mbele yako, ya kwamba sitarudia.
Kuanzia leo ninakiri makosa yangu, dhambi zangu mbele yako, ya kwamba
Shingo si hapa?
Una kifua.
Kifua kipo ndio hiki hapa.
Una moyo.
Mdogo wangu, kuna binadamu gani hana moyo kwenye hii dunia?
Subiri. Sio nakuchana hapo nakasirika hapa. Mimi nakujuaga ukiungiwa, ukiambiwa tu kitu hapo unambubura ndani humu. Hapo mimi nachelewa kulala sasa. Unamtwanga ndani unachelewa kulala. Utampiga.
Kinyambe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunafundishwa kuto kupiga, tunafundishwa kuelekeza na sio kupiga. Yaani tunafundishwa kuelekeza kwa matendo na sio kwa maneno na sio kwa matendo.
Mimi sinajua. Sasa mimi sinadhani kuchani kiukweli chenyewe kindani ndani. Umeona?
Niambie, unajua maana sikuelewi. Nataka unielekeze vizuri.
We.
Hayupo ndani.
Wewe subiri. Huyu wifi huyu. Huyu wifi ana matatizo sana. Wewe uje kusema wifi hapa nyumbani anatokaga?
Yaani anatoka anaenda wapi? Kanisani au?
Anatoka mimi kanisani wapi? Yule sasa akaenda kanisani anatapika yule. Anatokaga hapa yule. Ananiachaga mtoto anatoka.
Anakuachia mtoto anatoka?
Eh. Kwani wewe kaka, wifi anasoma?
Hasomi. Aje sasa?
Anaandika.
Haandiki.
Anachora.
Hachori. Fanya.
Yule mtu mzima yule saizi, yule sasa sio mtoto, mtu mzima. Anatoka hapa. Wanakujaga vijana. Mimi mjuzi wameniambia wa vijana hapa, akasema Kinyambe kamwone wifi yako. Nimemkuta guest.
Guest?
Eh. Sasa mimi
Kinyambe, ngoja kwanza. Mke wangu yupo guest.
Mimi nikamuuliza mhudumu, huyu atalaje hapa wakati yeye ni mwenyeji, wakati humo analala wageni, atalaje wakati yeye ni mgeni, ni mgeni.
Unajua Kinyambe, nashindwa kukuelewa. Yaani mke wangu mimi ulimuona kwa macho yako wewe mwenyewe kabisa yupo guest.
Mimi si nimemwona kwa macho yangu. Tena na mwanaume. Labda nikunyoshe. Mimi nimeona, nimekuja kuambiwa na majirani kwamba Kinyambe yule wifi yako anatongozwaga, wanaenda na kulala roji. Hivi ni roji eti?
Mbona unanishangaa hivyo?
Sogea huku.
Nimejinyea? Ha? Nimejinyea?
Ya ndio salama.
Oh. Sasa hivi.
Salama. Ulikuwa wapi mpaka sasa?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Na kwa nini ulimwacha mtoto peke yake nyumbani hapo? Ukiwa unajua kabisa Kinyambe mwenyewe hayupo.
Mtoto nilimwacha nyumbani kwa sababu niliona anacheza na hasumbui. Ndio maana nikamwacha.
Mama Irakoze. Mama Irakoze, kuwa makini na huyu mtoto. Unajua kabisa kwamba mtoto huyu anaumwa. Kama ulikuwa na safari zako, kwa nini usingeondoka naye? Ukamwacha hapa nyumbani.
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Aya, mfano angezidiwa, wewe haupo. Mimi sipo, Kinyambe hayupo. Sawa. Na mbona nimekuona umeshuka na gari pale? Yule pale ni nani?
Nilipewa lifti. Aliniambia nikupe lifti maana maeneo unapoenda na mimi ndo napitia hapo hapo, kwa hiyo ingia upande nitakuacha hapo jirani.
Labda Mama Irakoze, inawezekana hautambui uthamani wako na umuhimu wako wewe. Wewe ni mke wa mchungaji unajua. Unapaswa kuwa makini kwa kila kitu unachokifanya.
Hivi mbona uelewi? Kwa hiyo ina maana sasa hivi umekuwa unanifuatilia?
Ninachokitaka ni utambue umuhimu wako na thamani yako ulionayo Mama Irakoze. Wewe ni mke wa mchungaji, unatazamwa na kila mtu. Japo kwa wewe pengine unaweza kuwa haujui wala hautambui.
Saa 8 sasa hivi, saa 8 sasa hivi. Hapo kwa nini mwalimu asijiruhusu mimi niondoke sasa hivi? Wala mimi pia makalamu. Amjua wangu babu huyu. Umeiba kweli makalamu kweli. Oh. Kazi katika mkwama, katika na mkwama kabisa. Mkwama vile nilivyoona jana, ana mkwama mbaya sana.
Ha.
Wewe. Bwana imeanza kunyesha sasa hivi, kwa imenyesha sasa hivi.
Mbona inanyesha?
Ha. We. We ni nani eti? Eh? We ni nani?
Kinyambe. Nilikuachia kazi gani hapa nyumbani?
Umenimwagia maji halafu, umenimwagia maji halafu.
Hujaosha vyombo.
Kwa umenimwagia maji.
Hujafagia. Huyo mtoto si ndo kalala, mimi sijui. Hivi vingine mbona hujafanya?
Kwa umenimwagia maji halafu.
Ya?
Sasa mimi huyu simwache. Yaani leo sikuache mimi wewe.
Mimi huyu kitu gani?
Sasa wewe nakuonyesha leo, nakuonyesha.
Unionyesha kitu.
Nisaidie kubeba, nisaidie kubeba nakuomba, nisaidie kubeba.
Nibebe nipeleke wapi?
Nikubamize.
Kwa nini? Unibami Kinyambe acha utani.
Ah, unajua huyu unanijua.
Hivi hujielewi?
Nani
Nakuuliza hujielewi? Hebu niache huko. Sitaki bwana Kinyambe.
Kiuno hiki.
Bwana.
Mimi huyu. Huyu Huyu mimi huyu.
Niache bwana.
Bila mimi huyu.
Hii vipi? Hebu mwone huyu hata haelewi nini cha kufanya bwana.
Jamani.
Jamani.
Kwani jamani kuna nini?
Naomba ninue na kuomba.
Hebu mwache huyu ana akili.
Bwana mtu twende zetu. Twende zetu bwana.
Ah, Kinyambe.
Nakubamiza nalo, nakubamiza nalo.